Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi ala kulli ni'ma wassalatu wassalam bila inqita'i ala nabiyil huda warahma sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa mustafana maulana Muhammadin bin Abdillah sallallahu alayhi salatan yukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa yukrimuna binuril fahmi wa yudhihu lana ma ashkala hatta yufahama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa 'allamul ghuyub wa ba'd. Ni kweli kila dakika hapa nakaa namwandikia message Sheikh Mziwanda, mimi bwana leo sisemi chochote, niko darasani ili nipate kuchota. Unajua sisi tunaosema sema sana wakati mwingine tunajirudisha nyuma kwa kuendelea kusema tu na kutopenda kusikiliza. Sasa mimi sasa hivi hii haifai ya njano sana. Basi lakini ndio hivyo, kuna vitu vingine ni makadiri, Mwenyezi Mungu akipanga ndio ishakuwa. Lakini wasiwasi wangu mmoja, mshairi mmoja aliwahi kusema wa idhal uyunu tahaddathat bilughatiha qalat maqalan lam yaqulhu khatibun. Mato au macho yakizungumza zile lugha zake zile, huwa yakasema maneno ambayo hayasemwi na khatibu yoyote. Na nikiyatizama macho haya yana lugha yanasema. Lakini kwanza tuhakikishane kweli tunasikiliza au tupo tunasikiliza eh? Basi Mwenyezi Mungu atujalie katika hilo. Idha kunta fi amrin fakun fihi, ukiwa katika jambo iwa katika ile jambo seriously. Mwenyezi Mungu atujalie katika hilo. Amenipa dakika 5 na swali lake ni gumu kuliko yote aliyoulizwa hapa. Kwa nini hatuendelei? Kwa sababu liko wazi sana na sababu zake ziko nyingi kweli. Kwa nini hatuendelei? Unaweza kuongeza kitu kidogo. Kwa nini hatuendelei? Qur'ani tunayo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama tulivyosikia kwa mabwana yungali hai, lakini na ulama bado wapo. Kwa nini hatuendelei? Nidondoe kidogo ndani ya dakika 5. Kwanza, tuna shaka na Qur'an. Tuna shaka nayo. Tunayo majumbani, tunayo mikononi, tunayo katika mabegi yetu, na sometimes utaikuta hata katika magari yetu inaning'inia kama pambo, lakini tuna shaka nayo. Ilhali mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwanzo mwanzo wa Qur'ani anasema dhalikal kitabu la raiba fihi, kitabu hicho hakina shaka. Ni nadra kumsikia mwandishi, mtunzi, mualifu wa kitabu chochote akasema kitabu hiki ndio kila kitu. Labda wale wanaouza vitabu ambao hawakuandika wao katika milango ya misikiti. Hayaja kisoma, lakini kwa sababu anataka pesa atakwambia kitabu hiki bwana, oh, na wewe utanunua kwa maneno yake. Lakini ukisoma yule mwenye kitabu chake mwisho huko kasema wa intajida aiban fasudda alkhalal fajalla man la aiba. Jamani, kitabu nimeandika kibinadamu, humo ndani vipo vikorombwezo kungwao, inajulikana lugha ya kungwao, vipo kungwao kungwao. Mkikuta hizo basi zibeni zibeni, mimi mwanadamu mwenzenu, Mungu ndo mkamilifu. Lakini muuzaji mlango wa msikiti sasa, we kitabu hiki bomba, kwa sababu anataka fedha. Allah subhanahu wa ta'ala anaanza Qur'ani alif lam mim, haanzi kusema chochote sasa. Dhalikal kitabu la raiba fi. Kitabu hicho hakina shaka. Lakini sisi tulioletewa shaka yetu kubwa. Na ndio maana unaweza hata kumwambia mtu bwana, kul huwallahu hii inakutosha. Kesho atakufuata, nipe ile nyingine. Uongo uongo. Hii kul huwallahu tu hii. Wakubwa wamesema katika khususiyati suwar na maratibu zake, walifikia kusema thalathun ma fihinna kafun wa ma fihinna kafu. Kuna sura tatu ndani ya Qur'an hazina kafu, hazina kiafu manake, lakini yaliyomo ndani yake yanatosha. Sote hapa tuamini. Wenyewe walikuwa na sura tatu zile, hawakudaiwa maji, hawakudaiwa kodi za shule, hawakukosa vya kuvaa, hawakukosa chakula, na akitokea ana kila kitu. Sura tatu tu. Lakini sisi hii tu wal asri, wanaacha wana mambo ya kizamani hiyo hiyo, wallahi hiyo hiyo. Tuliwaona watu wakatulea, wakatusomesha kwa kul huwallahu tu, wakajenga majumba, na leo sisi tukawa tuna heshima kul huwallahu tu tangu siku waliopewa. Kwa nini hatuendelei? Kiufupi, tuna shaka na Qur'ani, tunaifuta vumbi, tunaipamba nakshi zake. Qur'ani ya sasa sio ile nzuri kweli kweli, lakini haitusaidii chochote kwa sababu sisi wenyewe. Pili, wanachuoni wa zama zetu wameshindwa kuusaidia umma kwa ilmu zao, na wasiokuwa wanachuoni wameshindwa kuwasukasuka wanachuoni wawasaidie kwa ilmu zao. Ilmu imebaki nadharia katika vichwa na vitabu, lakini haitoki katika maisha ya ufanyaji, infial. Tutakaa hapa tutasikiza ilmu mpaka kesho, ilmu tupu, lakini tukiondoka hapa nini inatusaidia? Narudia hiyo, wanachuoni wa naweka kedi wazama zetu wana ilmu nyingi sana, lakini wameshindwa kusaidia jamii au umma kwa elimu zao. Na sie tusiokuwa na ilmu sisi tumeshindwa kuwaranda na kuwashika wanachuoni watusaidie kwa elimu zao. Elimu ipo, lakini katika magombwe, katika makaratasi, katika malibrary. Kiingia mtu ana vitabu vingi mpaka nyumba unaipenda, lakini nini inazalisha? Haikuwa hivyo zamani. Mtu mstari wake mmoja tu unauona ukitoka mtaa ambao anakaa mwanachuoni una tofauti kubwa na mitaa isiyokaliwa na wanachuoni. Mpaka baadhi ya wanachuoni wakasema ile aya Mwenyezi Mungu anasema huoni Mwenyezi Mungu anavyoipunguza ardhi, wakasema ile inakusudiwa hapo. Na kwenda haraka haraka, kanipa dakika 5. Cha tatu, tumekosa uthubutu. Uthubutu, woga. Kwa lugha nyingine tumekosa tajriba, experiment. Bwana mmoja anasema, naongea maneno ya Sheikh Yusuf, waman yuakhidhna bima nasina falyanzur qanuna libni Sina. Msaleni mtume wenu Muhammad. Anasema yule ambaye anaulaumu umma huu, ummatul ilmi, umma wetu ni ummatul umma wa iqra. Sasa yule anayesema Uislamu uko nyuma, hauna maendeleo yote mawili, kuna maendeleo development na maendeleo gani Sheikh Yusuf? Wasomi wapo wanaona kina Sheikh Haidar pale. Maendeleo sio maendeleo tu, two types. Yule anayesema tumeyakosa maendeleo haya asiendelee kututusi. Falyanzur qanunan libni Sina, akasome kwa kuichunguza. Katumia neno falyanzur, Sometime inatakiwa uzingatie vocabularies zinazotumika. Akusema faliyaqra qanunan libni Sina, inma qal falyanzur qanunan libni Sina. Yule anayetusema sema kwa yale ambayo kwamba tumesahau sisi kama umma wa ilmu, hatuendelei, tuko nyuma, tukiongozwa, hatuna nafasi Sheikh, hatuna nafasi. Nafasi yetu mbaya mbaya, imebaki nafasi yetu sisi kupiga fatha tu. Wallahi kwenye vikao tunakwenda, anasemaje yule bwana? Wa yuqdha al-amru inda ghiyabi taimin wala yustasharuna wa hum shuhudun. Mambo yanamalizwa. Huyu alikuwa akizungumzia kabila moja kunaitwa Taim. Mambo yanamalizwa wakati wale watu wa Taim hawapo. Yani maana yake watu wanakaa katika parliament, katika mabunge yao, katika majumba makubwa, wakajifungia, wakatutungia sheria sisi tuvae vipi, tuoe namna gani, tule vipi, tusome nini, ilhali sisi hatupo, wamejifungia. Lakini hata tukiwemo humo ndani hatuna chochote. Nafasi yetu nini? Bwana Sheikh Mzee anatia fataha kidogo, tia fataha. Watu wanataka kupanga mchele uuzwaje? Wewe umekuja na mwaruma wako wa kijani, kwamba mzee tutilie fataha, na wewe tena unajibu ila hadharati habibina Muhammadi, mapovu yanakutoka Fatiha. Nakwambia ndo nini sasa? Afu ukitoka kuna unasema nilikuwepo, Fatiha nimetia mwenyewe pale. Ulipanga bei ya sukari? Msalim Mtume Muhammad. Wa yuqdha al-amru inda ghiyabi taimin wala yustasharuna wa hum shuhudun. Mambo yanamalizwa ikiwa sisi hatupo. Wanatupangia watu maisha yetu. Wallahi maisha yanapangwa kila siku. Na hata tukuwepo hatuulizwe, bwana wewe unasemaje mzee Koti? Wewe tuambie kidogo katika hili unaonaje? Unalala kabisa. Ukistuliwa tia fata. Kazi yako kufunga vikao na kufungua vikao. Msicheke, ndo hali tuliokuwa nayo. Msicheke. Msicheke. Umieni kidogo. Mpaka lini? Sheikh Kiburwa, mpaka lini? Na jaili zinapita. Wazee huko hawakuwa hivyo. Yanapangwa mambo hawapo. Nani kakwambia? Nani kakwambia? Mimi sikuwepo, lakini katika vitabu nasoma. Mimi babu yangu alikuwa anaitwa Mzee Mwenye Gogo, Mwenye Hamisi, Mwenye Juma, Mwenye Bahari, Mwenye Kidudu. Ilikuwa huwezi kupanga jambo wakati yeye yupo. Na sio kwa ubalamaki, kwa umwinyi. Ana ilmu, ana uchamungu, ana satwa, ana makana inda nas. Alipitishi jambo ila bwana mzee hayupo. Sio no. Hayupo, hayupo kweli. Na akiwepo watasema watu wote. Akisema yeye sio kwa ubingwa, la, atasema kitu cha hikma kinakata zote kile. Wanasema maneno haya. Tumsolee Mtume Muhammad. Ndiyo nafasi yetu, wa antumul a'launa in kuntum Hatupangiwi sisi. Sisi tunashauriwa. Sasa tumekosa uthubutu. Yule bwana anasema wa man yuakhidhna bima nasina falyanzur qanuna libni Sina. Mtu anayetusema sema sisi hatuna maana, tuko nyuma, wenda azimu, wapumbavu, akaichunguze kwa kina kitabu cha Ibn Sina aliyotajwa hapa na wanachuoni. Mle ndani kuna kila kitu. Miongoni mwa vilivyomo katika kanuni Ibn Sina kuna kiswa kifupi tu cha Ibn Sina, yeye mwenyewe anaeleza kwa nini kama vile. Anasema yauma min al-ayyam, yeye alikuwa ni mtu wa utafiti, akitoka akikaa akitaka kujua kila mti una faida gani kwa binadamu, kila jiwe lina faida gani kwa binadamu, lakini kila kipande cha ardhi kina tofauti gani na ardhi nyingine na kina faida gani kwa binadamu. Akikaa huko umri wake unakwisha huko, anarudi jioni anatafuta chakula kwa ajili ya umma. Siku hiyo karudi, njaa inamuuma, anataka kupika, kaja na kitu kidogo, lakini hana moto. Bahati nzuri jirani yake kuna mtu akioka mikate katika tanuri jirani yake, na kama inavyojulikana moto ni sadaka yetu wote.
Moto, maji, hewa, inajulikana, wanachuoni wanajua. Yule mwenyewe hayupo, anataka kuchukua moto, namna ya kuchukua hawezi, mpaka mwenyewe kamkuta pale. Bwana vipi mzee Ibn Sina? Akasema bwana nataka kupika, njaa inaniuma, nataka kuchukua moto hapa lakini sijui na uchukuaje. Akasema unataka kupikia wapi? Sasa pale. Akasema weka viganja vyako. Ibn Sina akatii, akaweka viganja. Yule bwana akachukua mchanga mwingi akaweka juu ya viganja vyake. Kisha yeye mwenyewe akautia mkono ndani ya tanuri lake haraka haraka, akachukua jinga moja la moto akaweka juu ya viganja vya Ibn Sina. Akamwambia nenda kapike. Akasema wallahi at-tajriba fawqa al-ilmi. At-tajriba, kasema Ibn Sina ndani ya kitabu chake Kanun, at-tajriba fawqa al-ilmi, yani kujaribu, uthubutu ni zaidi ya kujua. Tunajua sana, tunathubutu. Tunajua sana, tunatumia. Cha mwisho katika hivyo nilivyovipanga vingi viko, sema kwa sababu gani pa dakika 5 na chazidi ubaya wa maiki tamu. Cha mwisho kabisa, Mwenyezi Mungu, ndugu zanguni, huu ulimwengu ameuumba katika mtindo wa kanuni regular. Kila kitu kakiwekea. Utajiri wa Mwenyezi Mungu na uumbaji wake, kila kitu amekiwekea kanuni. Ukipatia zile kanuni zake kitakuwa tu. Tena wakati mwingine hata kama uswali, hata kama ufungi, wallah kamaliza Mwenyezi Mungu kaumba dunia tena sema wal arda wada'aha au wada'aha lilmusallin wada'aha. Kwa hiyo kiumbe yoyote atakayeamua kufata kanuni za ardhi kwa maana ya ulimwengu wote atafanikiwa hata kama aswali. Wana mifano yangu, wamekutana watu hawa wawili, mmoja mutaabid anaswali sana, anafunga sana na alhaji, lakini mwingine hana chochote, hata Qur'ani hajui kwamba alifu inasimama au inalala, kama alivyosema mchana. Ukimtajia Jibrili hamjui wala Bukhari hamjui, anaona baba mkubwa na mdogo tu. Wamekutana pahala, wanafua. Yule anayeswali anafua kanzu yake, yule asiyoswali anafua jinzi lake. Baada ya kumaliza kutakatisha nguo zao, linakuja zoezi la nini? La kukausha au kuanika. Yule asiyoswali nguo yake akaanika juu ya kamba, anayeswali akaianika chini ya kitanda. Itakayekauka ya nani? Ya asiyoswali, kwa sababu amepatia kanuni ya ukaushaji. Yule yake itavunda, itaoza kwa sababu amevundika. Tunachokosea kingine hicho. Innamal hayatu aqidatun wajtihad. Wanachuoni wanasema hivyo. Innamal haya, maisha experiment kwanza, Mungu, aqida, lakini cha pili ijtihad, kuhangaika, kujitahidi, kuumiza kichwa, harakati. Tutaweza inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie katika hayo. Wama alaina illa albalagh mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wal afwa minkum.